Msanii wa Konde Gang, si ndio manake?
Yes.
Anasemaje Anjella bwana naye?
Mwisho wa siku ni kwamba stories zinarudi mtaani kule ambako mashabiki wanapatikana. Mara baada ya Anjella kutoka Konde Gang Music Worldwide akaanza kutoa kazi zake, mashabiki wamekuwa wakimshutumu kwamba kama hawezi kwenda pasi na kumuhusisha Konde Boy kwa maana ya Harmonize.
Ndio.
Sasa mwisho wa siku ameweza kutolea ufafanuzi kuhusiana na hichi ambacho kinamhusu yeye. Ukizingatia wimbo wa Blessing amemhusisha Harmonize, mfano Harmonize kwenye video, lakini pia ukifananisha wimbo wa Blessings pamoja na Respect ambayo amemshirikisha Kontawa, utagundua kwamba Blessing imeenda zaidi ambao amehusishwa Harmonize.
Ndio. Si ndio?
So ufafanuzi ni kwamba mashabiki wanataka kufahamu kwamba ni kwa nini anatolea ufafanuzi kwamba watu wanahisi hawezi kwenda pasi na kumhusisha Harmonize
Huyu hapa Angelina.
Ama siku zote kwamba mashabiki wakiwa wanaongea jambo vizuri, unachukua unalifanyia kazi, na ambalo unaona litakutesa tu unaliweka pembeni. Kwa hiyo kama nimesema, kila wimbo una blessing zake. Unaweza ukaachia wimbo ukawa hivi, unajua kila kitu kinaenda kwenye mipango. Kama kitu kimepangiwa kiwe hivyo, huwezi kubadilisha. Kila kitu ambacho unaona kimetokea, basi ujue kimeshapangwa kitokee. Kila wimbo una blessing zake. Wimbo huu umetoka wakati huu na una blessing zake kwa wakati huu. Umeelewa?
Kila kitu kina wakati wake. Sema Angelina kama ameniacha njia panda, sijamuelewa.
na blessings zake.
Mpaka mbona kama anapiga piga chenga?
Hataki kwenda straight kwenye point, lakini kikubwa ambacho msikilizaji anatakiwa afahamu ni kwamba ameweza kujibu shutuma za ambazo zipo.
Aboje.
Watu wanaona kama pasi na kumhusisha aliyekuwa bosi wake hawezi kusogea kwenye muziki ambao anaufanya.
Vitu kama haviendi.
Kama vitu haviendi hivi mpaka tutumie booster. Kwa mujibu wake ameweza kufungua kuhusiana na hiyo issue pia kwa upande wake kama Anjella. Lakini nirudi kwako Msafi, unahisi hii inamjenga ama kwa namna moja ama nyingine inaweza kumtoa kwenye reli ya muziki ambao anaufanya?
Mimi naona kama dada anaendelea kunyoosha tu. Siko
Wewe kama
mambo ya kushauri biashara za watu kaka mkubwa.
baba, simaanishi kwamba ushauri kwamba afu unajua ushauri wako sio lazima uzingatiwe, kumbuka.
Bwana, miongoni mwa vitu pia vimetrend sana ni wakati amekuja maestro hapa, namzungumzia Nilo Famous, alikuja tukaongelea mchongo wa Beka Flavour pamoja na mama watoto wake Happy.
Yes. Na
Lakini sasa kilichokuja kutokea ni kwamba siku ya jana mimi nilikuwa napita pita kwenye page ya mwanadada ambaye ni mama watoto wa Beka Flavour, nikakuta amepost kwamba anataka kuchat na watu wamuulize chochote kile ambacho watu wana feel.
yes, happy.
Miongoni mwa maswali ambayo waliulizwa na washikaji zetu ni kuna mshikaji mmoja alimuuliza kwamba, alisema kwanza wakaanza kama msamehe lakini usirudiane naye, wanatuonaga wajinga tukiwapenda sana. Sijui naelewa vizuri. Baada hapo nikaona kuna mshikaji mwingine tena kaja kamuuliza, kamwambieje? Msikilize Beka, rudi nyumbani mkalee mtoto, bado anawahitaji sana. Baba mama watoto wa Beka Flavour ambaye ni Happy akasema kwamba hii message imejirudia sana, wote wenye mawazo kama ya huyu dada mchangieni mahari apeleke, alafu narudi. Kwamba kinachohitajika hapa sasa hivi ni mahari tu.
Sio kingine, sio porojo wala stories zingine.
Ehe. Hata kihistoria anachotaka mahari, baada ya hapo anaweza akarudi. Sijui naelewa vizuri.
Nakuelewa.
Sasa
Imekaaje? Unajiuliza inakuwa vipi?
kwamba kilichomshinda Beka ni kulipa mahari au kilichomshinda Beka ni nini?
Mimi
Kwa sababu amesema ajiandae. Kama vipi mchangieni?
mchangieni kwa wote ambao wamekuwa na ujumbe sawa na huu ambao yeye ameweza kuona. Mara nyingi unajirudia kwamba watu wakihitaji wawe pamoja kama familia ama kama mke na mume ama mume na mke.
Si ndio sasa? Kwa hiyo Beka ameshindwa kuwa kulipia
Sidhani kama iko hivyo kwa upande wangu.
au vipi?
Sidhani. Huenda ikawa kuna vitu vingine.
Bwana Beka, mambo vipi?
Niaje?
Uko poa rafiki yangu?
Niko poa niambie.
Safi mwanangu, happy new year.
Na kwako pia ndio tunaona.
Bwana, wenzako tuko zetu kazini sasa hivi. Ukicheck time yako sasa hivi saa 7 wanangu, tuko zetu sayarini sasa hivi. Washikaji zako wanakusikia pia. Nikasema una lipi la kuambia mashabiki zako mwaka huu mpya tumeuanza kakaangu?
Alafu ni Msafi naongea naye.
Bila shaka.
Unyama mwanangu. Mwaka mwanangu tunashukuru tumeuona. Unyama kama wote, Mungu anasaidia. Kuna watu tupo nao hapa, kuna watu saizi wamelala, lakini sisi ambao tunapumua tuna afya, ni jambo la kumshukuru Mungu. Kwa hiyo mwaka mimi kwangu naona fresh. Huu ni mwaka mpya, lazima kila kitu kiwe kipya, tuanze upya.
Au vipi bwana?
Kwa kikubwa hivyo, ni tunashukuru Mungu tumeona mwaka fresh.
Si ndio sasa? Bwana, ile jambo lako bwana, nimeona mama watoto wako wamesema watu wamchangie, wakuchangie mahali tu Yeye anarudi sasa tukamati hapa tukawa tunazungumza kwamba sasa kama hili jambo silishaisha ili bwana Beka.
Mwenyewe nimeona nimetumia hizo nini, ni watu wamenitagi sana, nimeona kizuri kizuri kidogo imenifariji kwa sababu kama tatizo ni mahari, unajua watu wengine nje hawajui mahari ni kiasi gani, wanajuaga tu vitu vya kawaida kawaida.
Si ndio?
Hiki sio kitu cha kawaida kabisa. Kwa hiyo inaweza ikawa changamoto kwa namna moja au nyingine watu wasijue. Na mimi sijawahi kujua kama tatizo kubwa ni mahari kwa upande wake, sababu najua kuna vitu vingi katikati, lakini yeye amedai ni mahari. Basi tutapambana kwa namna ambavyo tutaweza, kama tutafanikisha, kama tutafanikisha basi. Lakini kikubwa najua kwamba kumbe ka ujumbe changu kalimfikia.
Ujumbe ulifika kwa wakati.
No.
Mi binafsi nilikuwa natamani kufahamu, nimeona mashabiki zako wengi wamekuwa kwa upande wako mzee wangu, wameshuka sana kwenye page pale ya watoto wako kumueleza the way ambavyo wewe ulikiandika kile. Ulichukulia itakuwa kwa ukubwa kama hivi ambavyo imekuwa?
No. Yaani target yangu mimi nimfikie yeye muhusika ili aone. Umeona? Kwa sababu kuna kipindi fulani hadi tuliblokiana kabisa kwa sababu ya shida zingine sio za mahari, kwa sababu ya shida zingine kabisa. Mambo mengi. Lakini tukafikia hatua tukaniblokiana kwa tukawa tunaonana. Kwa niliandika ndio kwanza kumtarget ni yeye ataona, akiona atajua huyu kakwama, hebu ngoja tufanye namna. Lakini kumbe anaona, kaona kwamba kakwama, lakini yeye bado ana msimamo wake yeye na familia yake kwamba ni mahari tu. Umeona?
Bana fresh basi, sisi tukutakie mafanikio mema. Kama kuna lolote sisi tutahitajika kuchangia katika mahali, sisi tuko tayari.
Tuko tayari.
Unyama mwanangu, kikubwa nini jue? Na studio na ofisi yangu, studio imefungua Flavour Music.
Ndio.
Kwa hiyo kikubwa watu waje sasa hii kwa ajili ya watu ambao hawajiwezi sana, sisi tunarekodi kwa bei ya kawaida kabisa. Waibuke Tabata Kukimanga, ofisi iko fresh kabisa, Flavour Music, waje kutengeneza sound mpya, muziki mpya.
Basi hilo limeisha mzee wangu.
Unyama sana mwanangu.
Bana ni Beka.